Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, katika mtiririko wa darasa letu Jifunze Kusoma Kiarabu, leo ikiwa ni darasa ya tatu ambapo tutakuwa katika somo la pili, tutaanza inshallah kusoma herufi moja moja kama tulivyosema katika darasa iliyopita. Tutaanza kusoma herufi moja moja na kuangalia jinsi gani inavyobadilika badilika inapokuwa imeshikamana na neno kamili. Lakini kabla tujaendelea na darasa, napenda kukumbusha kwamba usisahau kulike video hii, vile vile kushare video hii na kusubscribe katika channel hii ili iweze kuwa na kufikia habari zetu na klipu hizi kwa wakati ambao unatakikana, ili kheri au wote. Kwa hiyo jitahidi kushare kwa wingi hizi katika marafiki zako wa Facebook, Instagram, watu wapate faida na wapate kusoma kitabu cha Allah na kusoma lugha ya Kiarabu kwa wepesi, lugha ambayo ndio lugha inatakikana iwe ni lugha ya ulimwenguni. Inshallah, tuliposoma katika darasa iliyopita tulisoma zile herufi 30 ambazo ndizo sosi nzima au ndizo zenye kuunda maneno ya Kiarabu. Leo tusoma herufi tatu katika somo letu hili ikiwa muda utaruhusu. Ya kwanza tutasoma ni baun, kisha tutasoma herufi inaitwa taun, kisha tutasoma herufi inaitwa thaun. Thaun. Herufi hizi tatu ukiziangalia hizi herufi umbo lake hili kabla hizi nukta kama vile zinafanana, japokuwa mimi nimeandika tofauti tofauti kutokana na mwandiko wangu wenyewe, ni mtu kwa mkono so mzuri sana, kwa hiyo utamsamehe kwa hilo. Angalia umbo lake, hizi zinafanana maumbo yake. Tofauti iliyokuwepo kwamba ni hizi nukta. Bau ina nukta moja hapa chini na ta ina nukta tatu mbili juu na tha ina nukta tatu juu. Hii ndio tofauti, lakini ukiangalia umbo lake hili liko sawa sawa. Kwa hiyo tofauti kati ya bau na tau na tha ni nukta zile. Bau ina nukta moja chini, tau ina nukta mbili juu, thau ina nukta tatu juu. Kwa nini nasema hivi? Zingatia kwa makini, kwa sababu linapokuwa neno hili limeshikamana herufi linabadilika katika umbo lake. Kwa hiyo unachoweza kufahamu kwamba hii ni herufi gani na hii herufi gani ni kuangalia zile nukta. Kwa hiyo kuwa makini sana nukta katika kuandika. Kwa bau, tukianza na bau, inapokuwa yenyewe imeandikwa peke yake, baun inakuwa iko peke, inapokuwa iko peke yake katika mstari huwa inaandikwa hivi kama inavyokuwa hivi, baun hakadha, yani inakuwa iko peke yake, baun hakadha, inakuwa yote unaiona kama kawaida ikiwa peke yake katika nini, katika mstari. Ikiwa peke yake katika mstari inakuwa imeandikwa hivyo. Unachoangalia ni nukta. Hii ba iko peke yake katika mstari. Inapokuwa iko mwanzo wa neno, yani kuna neno limepatikana, inapokuwa mwanzo wa neno, basi ba mara nyingi inakuwa inabadilika umbo lake, inakuwa ni hivi. Yani hapa inafuata ni herufi nyingine ambayo inakuja inakuwa imenyoka tena hapa. Unachoangalia huu mkunjo wa mwanzo wa nukta yako chini. Hapa inakuwa ba iko mwanzo wa neno. Mwanzo wa neno. Kwa hiyo usije kujichanganya ukashindwa kusoma, mbona hii bao imebadilika, sielewi herufi iko wapi. Unaangalia huu mkunjo kisha unaangalia herufi gani iko chini, iko moja, basi hiyo ndo ba. Inakuwa hakadha. Imekuwa imenyoka. Hapa iko mwanzo wa neno. Hii ndo ba inapokuwa mwanzo wa neno. Hii ba inapokuwa ipo katikati ya neno. Inapokuwa ipo katikati ya neno inaandikwa hivi, inakuwa kama hivi ifuatavyo. Unachangalia huu mwinuko na huu, manake hii ni herufi nyingine imeshika na hii ni herufi nyingine ya mwanzo. Kwa hiyo hapa inakuwa unachoangalia ni huu mwinuko na hii herufi kwa nukta iko chini. Hebu angalia kwa mfano hapa iko mwanzo kitambo. Bikum. Neno bikum. Unaona ba iko nukta chini. Tayeb, ama ikiwa peke yake, ikiwa katikati ya neno, katikati ya neno inakuwa iko katika shakli hii. Sura yake inabadilika inakuwa hivi. Yaani huku mwanzo herufi kisha nakuja herufi nyingine nakuja ba. Yaani hapa herufi nyingine imeshikana, hii ba katikati na hii herufi nyingine. Inakuwa hakadha. Naona inakuwa imenyoka. Unachangalia ni huu mwinuko na hii nukta chini. Mwinuko na nukta chini ambayo ni nabra. Ha? Hakadha. Tayeb, inakuwa unaangalia nukta na huu mwinuko. Hii ndio ba inapokuwa ipo katikati ya neno. Ipo katikati ya neno.
Ndio inakuwa katika shakli hii. Kwa mfano kama ukisema, laibtu mathalan, neno laibtu, naona ba hapa ipo katikati hapa, ngoja niweke hapa ili uone vizuri. Laibtu, unaona hapa ba, unaangalia nukta laibtu, unaona ba ipo katikati hapa, maana unachoangalia ni hii nukta chini na huu mwinuko. Kwa hapo nakuwa umefahamu ba ipo katika hali hii. Hii ni katika hali ambayo ba ipo katikati ya neno, ipo katikati ya neno hapa, kati huu herufi na kwa herufi. Ama ikiwa mwisho wa neno, ba ikiwa mwisho wa neno inakuwa inaandikwa hakadha hivi. Hii ni neno la mwanzo, kisha inakuja herufi ya ba. Naona sasa inakuwa herufi kisha ba, herufi kisha inafuata ba. Inakuwa mwisho iko kamili, lakini mwanzo pale inakuwa imeaka hivi. Inakuwa herufi kisha inafuata ba. Ya, herufi kisha inafuata ba, herufi kisha inafuata ba. Inakuja herufi kisha inafuata mwisho ba. Yaani ba inakuwa kama iko nzima, lakini huko imeshikana nini na herufi nyingine. Yaani kwa mfano hakadha, herufi kisha inafuata ba. Hii herufi kisha inafuata ba. Hii ndio ilivyobaadilika katika hali yake. Kwa hiyo hapa inapokuwa iko peke yake, hapa inapokuwa ipo mwanzo wa neno, hapa inapokuwa ipo katikati ya neno, na hapa inapokuwa iko mwisho wa neno. Kwa mfano katika neno sakaba, kwa mfano neno sakaba, unaona ilivyokuwa sakaba, ba ndo hii mwisho, yaani yuko imeshikana hiyo sakaba, ba iko mwisho. Hivi ndo hali inakuwa inabadilika badilika ba, yaani hapa inakuwa ipo mwanzo, ipo iko peke yake, hapa inakuwa iko mwanzo wa herufi ya neno, hapa inapokuwa katikati ya neno, hapa inapokuwa mwisho wa neno. Kwa cha kuchunga wewe hapa ni kuangalia ule mkunjo mwinuko, kisha kuangalia na herufi moja iko chini. Kwa ikiwa katika hali hii, hii ndiyo ba. Kwa hiyo inshallah kwa leo naona tutosheke hapa kutoka inayofuata. Hizi ta na tha yote inakuwa ni sawa sawa na ba kama unavyoona. Ta na tha ni sawa sawa na ba katika inapokuwa peke yake, inapokuwa mwanzo wa herufi, inapokuwa katikati ya herufi, inapokuwa mwisho wa herufi. Cha msingi tunachoangalia ni nini? Nukta. Ta inakuwa na nukta mbili juu na tha inakuwa na nukta tatu juu. Hii ndio tofauti. Kwa hiyo inshallah tutaangalia vile vile, tutaandika haya maneno kama yalivyokuwa katika darasa inayopata bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Almuhim, kabla sijamaliza nakumbusha tena usisahau kusubscribe katika YouTube yetu ambayo ni channel Soud Luheta, Soud Luheta. Kisha usisahau kushare video hii kwa watu wengi ili wafikie faida pia, na vile vile kulike, vile vile kuacha comment zako kama unazo chini ya video hii, kisha tutakuja kujibu katika clip inayofuata. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.